Haleluya, mtu wa Mungu unayenifuatilia sasa, Mungu akubariki sana. Kuna kitu hapa nataka niweze kukizungumza ambacho kina umuhimu sana, kwa sababu nimeona kwamba kuna watu wengi wameingia katika matatizo. Kitu ambacho nataka niongee ni kwa habari ya wazazi, namna ambavyo wanakosea kuishi na watoto wao au wanakosea malezi. Unaona, wanakosea kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo usipovizingatia vizuri utaona matokeo mabaya sana katika kizazi chako au juu ya uzao wako. Sikutabirii mabaya, hapana, ila tu ninaeleza ule uhalisia wa mambo ambao imekuwa ni changamoto kwa watu wengi sana, kwa sababu watu wengi nimekuwa nikiona wamekuwa wakikosea baadhi ya vitu fulani, hatimaye wakianza kuona sasa matokeo mabaya wanaanza kulaumu, na zile lawama unakuta wao wenyewe ndio sababu ya kuzisababisha zile lawama au kuzianzisha. Ukisoma katika Mithali ile sura ya 22 na ule mstari wa 6, hapa Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto. Mungu anajua sana kwa habari ya watoto. Sasa matokeo ya mtoto yatakuja kuonekana kule ukubwani. Sasa kuna wazazi wengi ambao wao wenyewe ndio kioo kibaya kwa watoto wao. Nakumbuka siku moja nimeona katoto fulani kamevaa suruali kakike, nikawa nakaambia, wewe kuvaa hii suruali ni dhambi. Kakasema sio dhambi, mbona hata mama anavaa. Unaona, mtoto anapenda kufanya kitu ambacho anaona mkubwa anafanya. Kwa sababu gani? Ninyi wakubwa ndio mnaotoa madarasa au masomo kwa watoto kwamba ni kipi wafanye, ni kipi wasifanye, kwa sababu wao wanawaangalia ninyi. Sasa kila mtu ambaye yuko duniani atakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu kwamba yule mtoto ambaye alipewa na Mungu alimlea katika mazingira gani, alimwonyeshea vitu gani, na hatimaye yule mtoto amekwenda kuwa na maisha gani baadaye. Ndio unaweza ukawafundisha watoto vizuri, lakini ukakuta baadaye wao wenyewe wakishakuwa, ukakuta kuna mambo labda wakaanza kuyafanya wao wenyewe, pale wewe unakuwa hauna deni. Unapaswa kuwaombea na unapaswa kuwaelekeza mambo yanayowapasa kuyafanya. Nimekuwa nikiona wazazi wengi ndio mnaongoza kuvaa nguo za hovyo kabisa yani. Hatimaye na mtoto anaangalia mzazi umevaa nguo ya uchi, na yule mtoto sasa naye ataanza kuvaa zile nguo na atakuwa hivyo hivyo, maanake unamtengenezea mazingira ya ukahaba, unamtengenezea mazingira ya kuwa malaya. Halafu baadaye akianza kuharibikiwa, unaanza yani, watoto wa siku hizi. Wewe mwenyewe mzazi ndio ulianza kufanya vitu vya hovyo kwa mtoto yule, unaongea yani watoto wa siku hizi, yani watoto wa siku hizi. Sio watoto wa siku hizi, ninyi wenyewe ambao mliokuwa ni wazazi, mliwaonyeshea misingi gani wakati wanataka kukua wakiwa wadogo? Ukaa ukijua kabisa Mungu atakuja kukudai damu ya hawa watoto, utaongea nini? Wewe mwenyewe hata kanisa ni uendi, mlango wa kanisa hata ushasahau unaelekea wapi. Unafikiri mtoto atakuwaje? Baba bange, mama sigara, mama pombe, mtoto anakuwaje? Kizazi kinachokuja kinakuwaje? Sasa hapa naongea kwa watu ambao wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Kuna watu wengine ambao pia mnamjua Mungu, watoto wenu hata hawezi kumgusa hata kidogo, anafanya ujinga unamchekea. Biblia ninayoisoma mimi inaniambia ujinga umefungwa kwenye moyo wa mtoto, ila Biblia hiyo inarudi inasema kwamba fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Ukisoma kwenye Mithali ile sura ya 22 na ule mstari wa 15 inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Kuna watoto hawapigagwi, yaani ukimgusa tu nakwambia ni kama umenunua kesi. Unajua zamani ulikuwa ukimpiga mtoto wa jirani, yaani mpaka jirani atakupongeza, umefanya vizuri, safi kabisa. Lakini siku hizi wewe unaojua uchungu, wewe uliingia leba, unapajua leba. Wazazi mna maneno mengi ya hovyo.
Ndo watoto wanazidi kuoza, wanazidi kuharibika. Mimi tunakumbuka wakati tunakuwa, hata akija mgeni uruhusiwi kusogelea pale ambapo mgeni amekuja, husogei hilo eneo. Kwa nini? Wewe hauna uhusiano na mgeni, ni utovu wa nidhamu. Mgeni anakuja, eti kitoto ndio kinajisogeza pale. Mzazi unaonekana hauna malezi. Unaenda sehemu, umepewa kiti, anakuja kukalia mtoto. Hiyo ni ya malezi mabovu ya mzazi. Anapewa mgeni labda juisi anywe, kitoto kinafakamia ile juisi kinaanza kunywa. Mzazi ndio mwenye malezi mabovu. Muda mwingine hatuwalaumu watoto, ni nyie wazazi, malezi ni mabovu. Haiwezekani mtoto akalie kiti cha mgeni, haiwezekani mtoto anywe kinywaji cha mgeni. Hayo malezi yametoka wapi? Maanake we mzazi haonaga malezi. Sio ungoje uanze kuwafundisha wageni wameshafika pale, hapana. Eti kisha umeona mgeni kaja, ndio unaanza kuchukua kifimbo pale, wewe nitakuchapa, wewe nitakuchapa. Mbona wakiwa wageni hawapo ufanyagi hivyo? Maanake eti tabia ya kufundishia mtoto pale pale, hiyo sio pale, utakuwa unatuigizia tu ili tuweze kujua kwamba kumbe na wewe huaga unawaeleza vizuri. Kama ungekuwa unawaeleza mapema, ile nidhamu wangeionyesha pale pale wageni wanapofika, utaona kwanza. Hata kama walikuwa wanacheza ile mazingira wataondoka. Usianze kuongea, wewe ilikuwa ni kizazi cha zamani, cha siku hizi haiwezekani. Kwako ndo haiwezekani. Mimi nakwambia Biblia inasema kwamba kila jambo linawezekana kwa kila aaminie. Halafu vitu vingine ni maamuzi tu. Sio kizazi cha zamani ndio walikuwa, hata sasa hivi tunaweza kuwatengeneza. Kwani watu wa zamani na wa sasa hivi si ni watu wale wale? Shida ni nini? Sawa, kuna teknolojia zimeongezeka na vitu mbalimbali, lakini wazazi bado mna sehemu yenu ya kusimama. Mtoto anafanya vya hovyo namchekea. Tumesikia ujinga, kumbe kwenye moyo wa mtoto kuna ujinga. Usipokubali kwanza kwamba kuna ujinga ndani yao, ukafikiri kwamba usipokiri labda unafanya kitu kizuri. Ni kweli ndugu yangu, Biblia inasema kwamba tutakula matunda ya vinywa vyetu, kwamba tunapaswa kutamka mema. Ni kweli, lakini lazima ukweli vile vile tuukiri kwamba kuna ukweli. Ikiwa Biblia imesema kuna ujinga kwenye moyo wa mtoto, kama huamini kwamba kuna ujinga kwenye moyo wa mtoto, kama huamini, mpe funguo ya gari. Unajua wengi hawajui mjinga na mpumbavu ni vitu viwili tofauti. Mjinga ni mtu yeyote anayekuwa hana ufahamu katika jambo fulani. Anapoelezewa kuhusu jambo fulani akalielewa, maanake amepata, yani ni kama kipofu amepewa kuona, anatoka kwenye ujinga sasa. Yani ujinga sio tusi, bali ujinga ni kutokuwa na uelewa wa mambo fulani. Mtoto anakuwa haelewi mambo mengi. Kwa nini? Ufahamu wake haujakomaa. Kuna vitu vingi bado hajavitambua. Kwa hiyo anapopata elimu akaanza kuelewa sasa na ufahamu kukomaa, ndipo anapoweza kutoka kwenye hali ya ujinga. Sasa usipokubali kwamba mtoto ana ujinga, hata siku moja hatabadilika. Atafanya vya kijinga vya hovyo, utamsifia kwamba amefanya sawa, kumbe amefanya vile kwa kutokuwa na ufahamu. Kwa hiyo tukubali kwanza kwa kati yao kuna ujinga. Ndio maana mtoto anajinyea, anajikojolea. We mtu mzima huwezi kufanya hivyo. Sasa kwa nini usikubali kwamba kuna ujinga ili umsaidie pale kwenye ule ujinga? Hasa mpumbavu ni mtu unayekuta anajua anachokifanya ni nini. Wewe unajua kabisa yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, halafu unasema hakuna Mungu. Wewe ni mpumbavu. Biblia inaniambia katika ile Zaburi ile sura ya 14, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Sasa mpumbavu anaweza kujua kabisa kwamba njia ya kwenda Kariakoo ni hii hapa, halafu akaanza kubishana na mtu, wewe hii njia haiendi Kariakoo bwana, wakati anajua kabisa ukweli. Sasa huyu ni mpumbavu sasa. Sasa huyu ndio mbaya. Ila mjinga, naweza kusema mjinga kwa sehemu nyingine anaweza kuwa ni mtu anayefaa sana, kwa sababu akipewa tu elimu ule ujinga unaondoka. Kwa hiyo mjinga sio mtu mbaya, ila mjinga ni mtu ambaye anapaswa kuelezewa tu. Kwa hiyo kwenye mtoto kuna kaujinga kameingia, kwa hiyo fimbo inaondoa ule ujinga. Anafanya vituko vituko pale, kuna muda mwingine lazima utumie fimbo. Ndio maana Marekani watoto wengi wameoza. Kwa sababu gani? Wameondoa ile sheria ya kupiga mtoto. Ukimpiga mtoto kule Amerika kule unachukuliwa hatua. Kwa nini? Shetani ashagundua silaha namba moja ya kutengeneza mtoto ni kiboko. Sasa kaamua kuondoa namna ya kuwapiga watoto wasipigwe tena ili wazidi kuharibika. Ndio maana vitoto vya kule havina adabu.
Halafu wengi mnaanza kuongea nyie tu ni Afrika huko bado mpo kwenye ushamba Afrika, tunawajua Afrika mlivyo, sisi tupo kizungu. Mpo kizungu, watoto yenu yanaoza. Acheni kujivunia uzungu ndugu zangu. Lazima turudi kwenye neno la Mungu. Wale wa nje siku hizi, mataifa ya nje yashagaingiliwa na nguvu za giza sana. Maadili ya kimungu hayapo. Watu wako radhi kutembea na chupi, wanatembea uchi barabarani, manake wanaozesha mpaka vizazi vinavyokuja. Tusiongee eti Waafrika, Waafrika, alafu bahati mbaya wengine wako Ulaya kule ni Waafrika wenzetu, wanatutukana mpaka sasa, nyie Waafrika, wewe ni nani? Biblia inasema kwamba waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho na waliokuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza. Injili ilianzia huko kwenu Marekani, huko Ulaya, huko maeneo mengine ya Uingereza huko waka na Yesu Kristo kazaliwa Israeli huko, chimbuko ambalo ndio lilianza nuru, sasa hivi ni giza totoro. Halafu sisi huko ambao tuliokuwa tunakaa ni mataifa ambao kama tumetengwa vile, ndio tumepata neema. Katika Mathayo 20:16 nasema vivyo hivyo, wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Naona sasa lazima tuwe makini. Kwa hiyo msifikiri ni ujanja, kumbe mmeingiliwa na shetani. Hapa naongea na watu wote, naongea na mataifa mengi tu hapa, ikiwemo na Tanzania hapa. Maana katika malezi ya watoto nimeona wazazi wengi sana wanafeli hili eneo, wengi wanafeli eneo hili. Sasa lazima turudi kwenye nafasi zetu, tuongee. Tunapoongea ndipo mnapoweza kupata kupona. Unaona, mitume walihubiri Injili, wakawa wanaona kule Israeli watu hawaelewi, wakasema ninyi mmejifanya mtuelewi, sasa tunawageukia mataifa ili ninyi mnaona kwamba hapo mlipo mko sawa katika uovu mnaofanya na watoto wenu kuharibika, msijue kama mmeingiliwa. Mungu kuna mazingira yashaga badilisha, katoa injili kule ikaja kwetu Afrika. Katika Matendo ile sura ya 13 na ule mstari wa 46 inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa. Unaona, waliona kama vile wao hawataki uzima milele. Sasa mitume wakasema sasa tunawageukia mataifa. Ndio maana injili sasa ikahamia Afrika. Ndio maana Afrika huku kwetu injili ipo. Kwa nini? Kule waliona kama vile wanaletewa mchezo. Sasa Mungu anageuza mambo. Sasa ndugu yangu nisikize vizuri, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Sasa tunaongea haya ili mpate kupona ninyi na watoto wenu, kwa sababu Mungu atakuja kukudai ile damu ya wale watoto ambao wameona maovu kwako mzazi, hukusimama kwenye nafasi yako ukawaachaniza. Usifikiri unawapenda. Oh, sasa nikiwapiga nitakuwa siwapendi. Ndugu yangu, kwani unafikiri upendo ni kumwacha mtoto aharibikiwe? Kwani ukimpiga mtoto humpendi? Kwa hiyo wewe una upendo kuliko Biblia eti? Yaani Biblia imesema kwamba utumie fimbo alafu unasema simpigi. Wewe ndio mwenye upendo kuliko Biblia. Oh, unajua nchi yetu sisi hairuhusu. Hiyo ni nchi yenu, ni sheria za nchi yako, za rais wako, sio Mungu. Sasa kama tunawapenda watoto wetu, tuwaelezee na tuweze kutumia kiboko maeneo mengine. Biblia imesema fimbo, japo kila kitu ni kiasi. Sio mpige saba kumvunje kiuno, hapo tena Mungu atakuja kukulaumu. Wazazi wengi, rudini kwenye nafasi, rudini kwenye nafasi. Oh, labda wewe naongea kwa kuwa labda hajazaa. Sikiliza wewe, tutakuja kuona watoto wake. Sikiliza ndugu yangu, kwani ukizaa mkono wa kuchapa unakatika? Au ukizaa ndio unakuwa ni mjinga kiasi kwamba huwezi kutumia mamlaka kutengeneza mtoto wako? Usifanye mtoto wako kuja kuwa ni kituko baadaye mpaka mzazi ukatukana wewe. Watakutukana wewe, watasema kile kizazi ni cha ovyo, yule mzazi ni wa ovyo tu. Kwa nini? Wanaangalia namna ambavyo umelea. Hatimaye mpaka inafika muda wa kuolewa, wanasema ile familia msiende kuoa, yale matoto hayana adabu. Wewe mzazi, hii laana inakuwa wewe ndio umeisababisha. Naongea hiki kwa sababu matokeo mnayoona sasa hivi vijana kuharibika ni malezi ya wazazi. Ukisasa kuzidi kuingia, hatimaye wanapitiza mpaka wanaharibiwa watoto wao. Mtoto anajifunza, wewe mzazi kila siku na wewe mwenyewe bange, matusi, makofi kwa mke wako, mtoto anaangalia, unamwathiri kisaikolojia. Kwa kuwa saikolojia ya mtoto anajifunza anachokiona.
Sasa mzazi, anza kushtuka kuanzia leo. Nakwambia kabisa, kama hutumii mamlaka kuwaonya watoto wako, fimbo, kuwaelekeza mambo ya Mungu, nakwambia ujiandae kwenda kuhukumiwa kuzimu, na Mungu damu ya watoto wako ataidai mikononi mwako. Nimekwambia damu yako haitakuja kudaiwa mikononi mwangu. Na Mungu akubariki. Wakubadilika, badilika. Tuko majira ambayo lazima sasa turudi kwenye nafasi. Mungu akubariki.